Video za Priscilla pamoja na Jux zimekuwa mjadala mkubwa sana katika mitandao ya kijamii. Wapo ambao wanadiscuss kusema kwamba hizi video ni za muda sana, sasa hivi Priscilla yuko tayari ashajifungua na yupo na mtoto wao wanaenjoy, lakini hizi video ambazo zinapostiwa sasa hivi ni video za muda, na wapo ambao wanasema kwamba ni video latest kabisa. Lakini miongoni mwa mjadala mkubwa sana ambao unadiskasiwa katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na jinsia ya huyu mtoto. Wapo ambao wanasema kwa the way ambavyo muonekano wa tumbo la Priscilla, basi inaonekana kabisa huyu mtoto ama hawa watoto ambao wanakuja ni mapacha, na wapo ambao wanasema kwamba huyu mtoto ni jinsia ya kike, wengine ni jinsia ya kiume. Lakini yeye mwenyewe Priscilla leo hii kupitia ukurasa wake wa Snapchat ameweza kufunguka na kuambia bwana, jinsia ya mtoto huyu ni ipi, na yeye hapendi watu ambao wanadiscuss kuhusiana na jinsia ya mtoto huyu pamoja na mumewe Jux. Sasa Priscilla kupitia ukurasa wake wa Snapchat ameweza kuscreenshot page ya Jux na chatting ambazo anachati na watu ambao anafahamiana nao, na miongoni mwa posti ambazo amescreenshot ni video ambazo Jux anatumiwa na watu wake wa karibu. Sasa baada ya kuscreenshot aliweza kuandika kwamba "The only lilies I am getting from my husband little baby Makambala better not steal my money from me, I am jealous." Miongoni mwa lilies ambazo amezituma na ambacho amekiandika humo kwamba lilies ambazo anatumiwa mwa husband wake mumewe Jux ni video za watoto wa kiume ambazo yeye zinamchukiza. Sasa watu wengi sasa wakawa wameunganisha doti na kupata majibu sahihi kwamba mtoto wa Priscilla pamoja na Jux ni mtoto wa kiume na wala sio mapacha. Sasa kama wewe una kitu ambacho unakifahamu kuhusiana na huu ujauzito ama kuna kitu ambacho unapingana nacho, unaweza kushusha hapo chini maoni yako na sita show love na wewe kama mwanafamilia wa Bongo East. Ila ukweli ambao tumeupata kutoka kwa Priscilla kwamba mtoto ambaye anatarajia kuja kwa Jux pamoja na Priscilla ni baby boy, sio mapacha wala sio mtoto wa kike. Sasa kitu ambacho watu wengi wamebaki kudiscuss nacho, wamebaki njia panda, ni kuhusiana na hizi video ambazo zinapostiwa kwamba za muda ama ni za hizi ni latest kabisa, yani ni mpya. Lakini Priscilla location sasa hivi inasoma yupo Toronto, Canada. Sasa watu wanajiuliza kwamba washajifungua Priscilla huko Canada, wanaenjoy zao maisha ama kitu gani ambacho kinaendelea? Una uhuru wa kushusha komenti yako hapo chini na sita show love na wewe kama mwanafamilia wa Bongo East, nami niko hapa kukufikishia kile update ambayo inajiri katika masuala mazima ya entertainment story ndani na nje ya mitandao ya kijamii. Can call me Ramili, thank you. Tukutane katika another story.